Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika mafunzo ya Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba hakuna utii, hakuna utii kwa kiumbe chochote kile, utii huo ukapelekea kumuasi Muumba. Hakuna utii, hakuna utiifu katika jambo la kumuasi Muumba. Maneno mazuri mafupi, lakini yana maana ndefu na kubwa, kwamba mwanadamu ameumbwa huru, ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtumikie Mungu tu katika ulimwengu huu, wengine wote wako chini. Kwa hiyo inapofikia mahala kwamba bosi pengine ambaye alikupa kazi, bosi aliyokuajiri, sehemu ambayo unaitumikia, ukapewa maelekezo, lakini maelekezo yale yanakufanya umuasi Mungu, maelekezo yake yale yanakufanya utoke katika mipaka ya Mungu, maelekezo yale yanakufanya kwamba uwe nje ya sheria ya Mungu. Maelekezo hayo hutakiwi kuyafanya, hutakiwi kuyatii, hata anayekuambia awe nani. Maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali, na bila shaka ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utii kwa kiumbe katika kumwasi Mungu. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utii kwa kiumbe chochote kile awe awavyo, utii ambao utakufanya umuasi muumba wako, utii ambao utakupelekea umuasi Mungu. Hakuna utii katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno na mafunzo ya Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, anatuambia kwamba halaumiwi mtu kwa kuchelewa kuchukua haki yake. Halaumiwi mtu, hasemwi vibaya mtu kwa kuchelewa kuichukua haki yake. Una haki yako sehemu, umechelewa kuichukua, umechelewa kwenda kuipokea, huwezi kulaumiwa juu ya hilo, kwa sababu haki ni yako. Kwa hiyo mwenyewe muda wote unao uwezo wa kwenda kuichukua ukaondoka nayo. Kwa hiyo mtu hana haki ya kulaumu kwa nini hujaichukua haki yako. Halaumiwi mtu kwa kuchelewa kuichukua haki yake, bali anayelaumiwa ni yule ambaye mwenye kuchukua haki isiyokuwa yake. Huyu ndio wa kulaumiwa. Amir al-Mu'minin kama anataka kusema kwamba mimi sina makosa pale ninaposema ukhalifa, uongozi pengine ni haki yangu, watu pengine wananilaumu kwa nini sikuuchukua pengine kipindi ambacho Abubakar ni khalifa, alipotangaza ukhalifa, sikusimama na upanga kipindi ambacho cha Umar ibn Affan, Umar ibn Saidna Umar alipokuwa khalifa sikukamata upanga, au kipindi cha Uthman ibn Affan sikukamata upanga. Kwa nini nikakamata upanga kipindi cha Muawiya ibn Abi Sufyan? Kwa nini nikashika upanga kipindi cha Muawiya ibn Abi Sufyan? Siwezi kulaumiwa juu ya hili. Mimi nasema ukhalifa baada ya mtume ni mimi khalifa, kwa maneno ya wasia wa mtume na kwa maelekezo ya Mtume. Hili siwezi kulaumiwa kwamba kwa nini sasa usichukue upanga ukapambana na Abubakar, ukapambana na Omar, ukapambana na Uthman, ukaacha mpaka ukaja ukachukua upanga ukapambana na Muawiya ibn Abi Sufyan. Ikumbuke kwamba Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi alishika upanga kipindi cha Muawiya baada ya kuuawa khalifa watatu na watu kwenda kumpa bai'a, kiapo cha utiifu yeye. Masahaba wote nyumbani kwake wakakubaliana kwamba wewe ni khalifa, simama sasa utuongoze. Muawiya alilipinga hilo, na yeye akaanzisha uongozi wake katika nchi ya Misri, bali akaanzisha vita vya Jamal, vita vya Nahrawan na vita vya Siffin. Amir al-Mu'minin akasimama na kupambana na Muawiya katika vita vya Siffin ambazo masahaba wengi waliuawa. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anasema la yuabu almar'u bitaakhiri haqqihi, mtu halaumiwi, hasemi vibaya kwa kuchelewa kuichukua haki yake. Innama yuabu man akhadha ma laysa lahu, anayesemwa vibaya, anayelaumiwa ni yule ambaye atachukua haki ambayo sio ya kwake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.